Ibrahim Jalab Jan Muhammad Ashraf, nimekuoza Nawal Talib Nasir Nabhan kwa ridhaa yake na kwa idhni ya walii wake kwa mahari mulosikizana.
Nimekubali kumwoa Nawal Talib Nasir Nabhani kwa ridhaa yake na kwa idhini wa walii wake kwa mahari tuliosikizana.
Nami nimekuoza barakallahu lakuma wa jamaa bainakuma fi khair.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح، فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا.
ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله، بالتوفيق وببركة الله إن شاء الله. Semeni amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu, hayatakuwa marefu na ili yawe mazuri ni yaambatane na jumuiko kama hili. Nataka tu niwakumbushe Waislamu ya kuwa Qur'ani ndio mfumo wa maisha. Wengi twazungumza na wengine huzungumza paka kwa kizungu, Al-Qur'ani is the way of life. Kisha hubaki ni maneno mazuri, lakini yakija kwenye vitendo twapotea njia. Kama Qur'ani ni mfumo wa maisha yetu, ndoa ni maisha au si maisha? Qur'ani aliteremshiwa nani?
Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo hiyo Qur'ani kisha yatulekeza sisi kituambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah azza wa jalla tuambia sisi mumepata kiigizo chema kwa huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye mwalimu aliyekuja kutufundisha sisi hii Qur'ani yataka nini. Hata nana Aisha walivyomuendea masahaba, basi tueleze tabia zake. Hakupata kazi ndefu Aisha ya kueleza masahaba tabia za Mtume. Alisema kana khuluquhu alquran. Sasa kama Qur'ani yatuambia sisi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ni tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ni kiigizo chetu. Katufundisha paka namna ya kuingia chooni. Kweli itakuwa hakutufundisha namna ya kuishi na wake zetu? Mtume wetu Muhammad hakuwa Nabii Allahi Yahya ambaye hakuoa, wala hakuwa Isa ambaye hakuzaa. Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaweza kumwita yoyote katika maisha na akaingiana, mfanyi biashara ndani, kiongozi ni kiongozi, imamu wa msikiti, kiongozi wa jeshi, ni mume alioa, ni baba alizaa watoto. Yoyote anayetaka kumwiga akimweka Mtume sallallahu alaihi wasallam atamwiga. Maa alasaf shadid, hujitahidi wengi sisi tukamuiga Mtume katika jawanib nyingi, ashkal tukajitengeneza, mtu akajifanya akionekaniwa aonekaniwa madhari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuswali pia pengine tukawa ni mahodari faradhi na sunna, lakini ikija kwenye maisha ya kuishi na wake zetu hatumuoni Mtume kwenye majumba. Mtume wetu Muhammad na kazi alizokuwa nao, majukumu ya daula, kiongozi wa jeshi, imamu wa msikiti, lakini akiingia nyumbani rajul atifi, ni mtu mwenye yani romantic, haingii na fujo la kuwa kiongozi, haingii na presha za biashara. Anapiga msuwaki, anamhagi mke wake, anambusu, anamwambia Aisha, lala, nataka nikulalie kwenye mapaja, soma Qur'ani nisikilize. Ana hamu ya kwenda choni, twende zetu tukaoge pamoja, wa hakadha, ambayo wengi leo walalamika wanawake kwamba hatuyaoni. Sunna yenu kubwa mtakuongeza wake tu, muongeza wake kupunguza matatizo au kuongeza matatizo. Mtume wetu Muhammad katika hadithi sahihi ambayo impokelewa na Imamu Tirmidhi na Ibn Majah asema khairukum, mbora wenu, khairukum khairukum li ahli, ni yule mbora kwa watu wake. Wa ana, na Mtume asema na mimi ni mbora wenu kwa watu wangu. Watu wangu manake mke wangu, watoto wangu. Hiki ni kipimo. Wewe ukitaka kujijua wewe ni mwema, ndugu yangu, bali insana ala nafsihi basira. Usidanganyike nje kudanganywa na watu. Wewe mashallah mtu mzuri, wewe jiangalie nyumbani tu, familia yako ikiwa murtah na wewe umefaulu. Hata wewe unayesema mimi lakini yule ni mtume alikuwa msikitini, mimi nina kazi, nina biashara, mimi nina hivi. Angalieni, je, kuna tukio kubwa zaidi ya Sulhul Hudaybiyah? Sulhul Hudaybiyah sote twajua Mtume anafanya sulhu na Makuraish ambayo masahaba baadhi yao walipata tabu sana. Hili msifanye, mpaka Umar ibn al-Khattab anamwambia ya Rasulullah, awalasna ala haq falima hadhihi ad-daniya fi dinillah. Ya Rasulullah, mbona kila kitu umewaachia hawa, hii sisi tuko kwenye haki ya Rasulullah. Mtume hamu imemshika, yani wasiwasi, stress. Masahaba sasa ile hukumu ya mtume imekuwa nzito kwao, anaingia tu kwa mwanamke Ummu Salama radhiallahu anha, anamueleza ile shida. Kitu gani alifanya huyu mwanamke? Ya alghali, ya habibi, ya Rasulullah, njoo njoo kaka, ampapasa kitu amnyoa, ambia haya nenda sasa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Shida yote iliisha, masahaba wote wakanyoa. Simple. Lini wewe ulimwambia mke wako njoo ukamshauri kwenye mambo ya nyumbani? Hata akiingia kwenye mazungumzo yenu, wewe mwanamke kwako ni jikoni kule. Wanawake wanahitaji taamul, wake zetu wanahitaji tabia njema. Mbona utuambia sisi? Mimi niko na nyinyi, kutana na wao tutawapa habari pia. Jazakumullah khair, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kijana wetu nafurahi kwamba ni kijana katika vijana naowajua, kaja paka ofisini kwangu, shekhe, nataka kuoa, nataka unipe session 2 3, vipi nitakuwa mume bora? Kaja kasoma, mashaallah. Twatamani vijana wote waje wasome mwanzo kabla ya kuoa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
الحمد لله، الحمد لله الذي جعل النكاح من أجل القربات وجعل الطلاق من أبغض المباحات، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد السادات والرحمة المهداة، وعلى آله وأصحابه أولي العزم والثبات، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات. والحمد لله العلي لم يزل عليا ولم يزل في علاه سنيا، إذا عاملته وجدته مليا وإن عاهدته وجدته وفيا. قطرة من بحر جوده تملأ الأرض ريا، ونظرة بعين رحمته تصير الكافر وليا. الجنة لمن أطاع الله ورسوله ولو كان عبدا حبشيا، والنار لمن عصى الله ورسوله ولو كان سيدا شريفا قرشيا. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه قولا بهيا: تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. أحمده سبحانه وتعالى حمدا زكيا، وأشكره شكرا وفيا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة يجعل لنا بها في الجنة قصرا عليا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، يا له من نور لو رأيته لرأيت وجها قمريا وجبينا أزهريا. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين بكرة وعشيا. أما بعد، فإن الله تبارك وتعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح ووعد عليه، فقال الحق جل شأنه وعم نواله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال عليه الصلاة والسلام: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. وقال عليه الصلاة والسلام: تناكحوا تكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال عليه الصلاة والسلام: الدنيا كلها متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. وقال عليه الصلاة والسلام: من رزقه الله امرأة صالحة فقد أعانه على شطر دينه، فليتق الله في شطر الباقي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
Jazakallah khair ya Sheikh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Fahim Jalab Jan Muhammad Ashraf,
Naam.
na kuoza kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mukae kwa wema, na ikitokea sababu ya kuwatana muwatane kwa wema.
Naam.
Fahim Jalab Jan Muhammad Ashraf, nimekuoza Nawal Talib Nasir Nabhan kwa ridhaa yake na kwa idhni ya walii wake kwa mahari mulosikizana.
Nimekubali kumwoa Nawal Talib Nasir Nabhani kwa ridhaa yake Na kwa idhini wa walii wake, kwa mahari tuliosikizana.
Nami nimekuoza. Barakallahu lakuma wa jamaa bainakuma fi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma qina sharra wasawisi shaitan wa ajirna minhu ya Rahman hatta la yakuna lahu alaina sultan. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم كن لهم مؤيدا ونصيرا. اللهم عليك باليهود والنصارى أعداء هذا الدين، اللهم اقتلهم بددا واحصهم عددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم لا نقول إلا حسبنا الله ونعم الوكيل، فإنك يا ربنا نعم المولى ونعم النصير. وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Takbir! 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 Sallu ala nabii watabassam.
Alhamdulillah, tunaona hafla imeenda vizuri na imekuwa fupi kwa namna tulivyotarajia, na tuweni watulivu na tuendelee kuzidi kuwa watulivu ili tuweze kupata tabaruk ya harusi hii ambao tumehudhuria siku ya leo. Waandazi, mufanye bidii, nafasi yenu ndio hii sasa, ili muweze kuchukua nafasi kama hii kuendelea na uandazi, na huku uandazi ukiendelea, baada ya kumalizika uandazi ndiyo tutaipata sauti ya mwisho kutoka kwa Dr. Ashraf. Ametuandalia neno lipi la kutuambia katika shukrani ambao ameandaa kutuambia katika siku hii ya leo. Na huku waandazi wakiendelea, tumuona Sheikh Abu Shuraim amekaa pale, ameingia kuchelewa, lakini twamuomba afike hapa mbele ili aje atupatie matayasara katika qasaid inshallah. Sheikh Abu Shuraim, umeombwa na Dr. Ashraf uje utupatie kasida inayoambatana na harusi. Na Sheikh Abu Shuraim amechelewa kwa sababu ya Mandhry Motivational Class kule, wa yeye yuko pale katika kurekodi na kusimamia yanayoendelea pale. Falyatafadhal Sheikh Abu Shuraim na kasida ya Tumswalie Karima. Falyatafadhal. Oh, asante. Njoo hapa uketi na bwana harusi ustadh.
Sallu ala nabii watabassam.
Allahu akbar. Pia uketi na rafiki yako Sheikh Yusuf Abda.
Harusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema, oa ukae daima kwa mapenzi yalo mema, na mpende mke wako, mlezi wa wana wako, yeye ni rafiki yako, mtunga nyumba mzima, ukija nyumba nadhifu, mkweli muaminifu, mzuri aso khalifu, mteshi mwenye heshima, Huondoa hamu yako ukiwa na maudhiko, tena mshauri wako kwa mambo yalo lazima, tumswalie Karima. Tajal arusi Hashima, tumswalie Karima Hashima. Muhammadu nuru njema, ala sahaba na wema. Muhammadu nuru njema, ala sahaba na wema. Mtume ametwambia, mbora wenu sikia, ni mwenye njema tabia, kwa mke weni rahima. Mtume ametwambia, mbora wenu sikia, ni mwenye njema tabia, kwa mke weni rahima. Mtu asopenda ndoa ni shari hana murua, dini ameipotoa, na mtu huyo si mwema. Nikaha ni kutungana, watu wakitangamana, kwa uzuri kuungana, na misada ilo mema, twalombea tangamano, jema liwe zuri mno, furaha iso mfano, kwa baraka na neema, tumswalie Karima. Tajal arusi Hashima.
Jazakallah khair ya Sheikh. Barakatillah inshallah. Semeni amin.
Amin, amin, amin. Shukran Sheikh Abu Shuraim, hafadhaka Allah wa raak. Allah kuhifadhi na akuzidishie kipaji cha sauti ya tuyurul janna kama hiyo ya Rabbi, inshallah. Inshallah. Asema kochi wake ni Sheikh Yusuf Abdo. Mashaallah. Sasa tumefika kileleni ambapo tuweze kupata sauti muhimu sana tulikuwa tukiisubiri ya Dr. Ashraf. Ana neno lipi la kutuambia leo? Falyatafadhal Dr. Ashraf.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Kwa niaba ya familia ya bwana harusi wetu Fahim hapa ambaye ni kijana wangu mashallah, na familia ya bibi harusi kiongozwa na babake Talib Nasir Nabhani, tunashukuru sana wallahi kule kujitolea kuacha mashughuli yenu kuja mahali kama hapa. Wallahi kuna watu wametoka kutoka Amerika, kuna watu wametoka kutoka Canada, kuna watu wako hapa hapa kutoka Nakuru, kutoka Nairobi, wamewacha mashughuli yao mashallah. Madaktari wakubwa wakubwa wamewacha makazi yao mashallah. Mungu awajazi kheri, awabarikie katika kazi zenu, katika mali yenu, katika kheri zenu, awaweke katika mizani hasanatukum. Nashukuru pia wanazuoni wetu, hususan Mwalimu wangu Maalim Dumila leo amuozesha Fahim ambaye itakuwa ni mjukuu wake. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alitufunza mengi, na katika mambo alitufunza nahwu. Nahwu ilikuwa somo gumu sana, lakini tukikazana kweli, akituambia mkedhenye. Unajua mkedhenye? Siku nyingine watu tafsiria zile maneno Kiswahili ambacho sijasikia. Unajua habli Kiswahili ni kamba. Yeye atuambia ni ugwe. Unajua ugwe? Asema nilipokuja zamani Madrasatul Abrar akitusomesha 1979 mpaka 1985, mashallah, hapo ndio nilijifunza ahkamu tajwid, tumejifunza ahadith, tumejifunza mambo mengi. Asema nilipokuja mlikuwa mashallah kama malaika. Yani mkaa ile mtulia, mwasikiza ni kila muda ukienda mkuwa kama vimumunye. Najua vimumunye? Leo ustadhi hatujui vimumunye. Akitufundisha mashallah tumepata faida nyingi sana. Na tumshukuru Ustadh Dumila mashallah, kazi yake ya dawa inazidi kuendelea. Allah ampe afya, ampe nguvu, azidi kufanya dawa. Mashallah niko na Dr. Rishad pale, tulikuwa tukiwa klasi moja madrasa pale. Tukipelekwa mbio na Ustadh Dumila. Shukran, jazakallah khair. Sheikh Yusuf mashallah, tushirikiana mambo mengi alhamdulillah. Pia sitosahau jamaa wote waliotoka mahali tofauti tofauti, Mombasa, Liwatoni mashallah. Kuna jamaa wametoka sehemu nyingine nyingine, waliotoka Makadara, waliotangaziwa kila mahali. Wallahi umma mwingi, na hii yote ni neema. Mungu ajalie zile dua mlotikia amin, Allah atakabal. Sina zaidi, naomba tu kuwashukuru na kuambia Mwenyezi Mungu awaekee katika mizan hasanatikum. Shukran wa jazakumullahu khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.